Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Naomba kidogo hapa ufahamu juu ya afya ya akili. Mzasifiwe. Afya ya akili ni ile hali ya kuwa sawa kiakili inayokuwezesha kukabiliana na changamoto zinazojitokeza bila kuharibikiwa. Mzasifiwe. Changamoto ya afya ya akili. Afya ya akili ni ile hali ya kuwa sawa kiakili inayokuwezesha wewe mwenyewe kukabiliana na changamoto zako zinazojitokeza bila kuharibikiwa. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuwa sawa kiakili na kuwa na uwezo wako binafsi wa kukabiliana na changamoto zako za kila siku bila kuharibikiwa. Kwa hiyo ukiona unashindwa au huna uwezo wako binafsi wa kutatua changamoto zako za kila siku au kukabiliana nazo na kuzitatua bila kuharibikiwa, ujue una changamoto ya afya ya akili. Si wengi ambao kuna changamoto zetu binafsi ambazo zinatushinda huko manyumbani. Wengi ndoa zinatushinda, tunagombana na mama, baba kila siku ndani, tunakorofishana na mtoto wako kila siku. Haya ni mambo ambayo umeshindwa kuyakabili. Ujue yote una changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo ni kiufupi, hiyo ndio ufahamu juu ya afya ya akili. Inaathiri nini changamoto ya afya ya akili? Mahusiano yako na watu wengine. Unaweza usifiwe. Unapokuwa una changamoto ya afya ya akili, yani inakuathiri ukaribu au muunganiko au mahusiano yako na watu wako wa karibu, aidha jamii, aidha wafanyakazi wenzako, kama uko shule, aidha wanafunzi wenzako, kama mwimbaji, aidha waimbaji wenzako. Wanapogundua kwamba wewe una changamoto ya afya ya akili, kuna namna mahusiano yako na wao inaathirika, kwa namna watashtuka, kwa namna watakutenga, watakiamini wewe bana mkorofi, muda wote unaweza ukanipiga, wakiamini wewe unaweza ukatoa matusi muda wote bila kujali tuko maeneo gani. Unaweza usifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na changamoto ya afya ya akili, unapojua una shida ya wewe kutatua changamoto bila kuharibikiwa, madhara yake ni mojawapo kwamba unaathiri yale mahusiano yako na watu wengine ambao wanakuzunguka. Kingine hapo ni uwezo wako wa kutimiza majukumu yako binafsi. Unaweza usifiwe. Kwa hiyo unapokuwa na changamoto ya afya ya akili, unakuwa na shida, unapoteza ule uwezo wako binafsi wa kutimiza majukumu yako ya kila siku. Kama ulikuwa unaamka usiku, unapika mandazi saa 11 mpaka saa 1 umemaliza, unafika wakati sasa unashindwa. Unaamka asubuhi tu saa 11, mbona kama siko sawa? Unaweza usifiwe. Una akili inakwambia unaona uvivu, saikolojia yako haikushawishi siku hiyo kuamka kwenda kupika yale mandazi ambayo unapika kila siku. Unaweza usifiwe. Kama ulizoea unaamka usiku, unafanya usafi mapema saa 1, mgeni akija nyumba yako safi. Unafika nyakati sasa akili yako haiko sawa, unashindwa hata kutimiza majukumu yako ya nyumba yako ipendeze. Unaweza usifiwe. Kuna namna labda ulikuwa unapenda kupendeza, unavaa smart, inafika wakati sasa unashindwa hata kujitambua kwamba leo niko smart au siko smart, au nimevaa vizuri au sijavaa vizuri. Unaweza ukaamka asubuhi wewe hujachana nywele unatembea, hujavaa vizuri unatembea, hujabrush kiatu unatembea. Unaweza usifiwe. Kwa hiyo na majukumu yako mengine mpaka ifike kesho, jamii inajua bana, jana baba Eliza na mama Eliza wamepigana, wametukana na lakini zamani walikuwa hawajui, walikuwa wanashangaa tu bana, hii familia ina amani, lakini ndani kwa ndani kumbe mna ukorofi wenu, lakini haitoki, mnatotoa mwenyewe. Lakini nafika sasa wakati yale changamoto yako binafsi ambayo yanakusumbua unashindwa hata kuyatekeleza na kuyazuia na kuyatafutia suluhisho binafsi. Unaweza usifiwe. Tunaelewana jamani? Tunaelewana? Mimi sitaki darasa lilale, nataka darasa lichangamke. Mimi napenda kufundisha watu hao wamechangamka. Kingine wanavyotafsiri mambo mbalimbali. Unaweza usifiwe. Unabadilisha unapopata changamoto ya afya ya akili inakubadilisha moja kwa moja wewe saikolojia ya akili yako, namna ambavyo unatafsiri mambo mbalimbali kwenye jamii. Unaweza usifiwe. Wenzako wanatafsiri mambo mazuri, wewe unatafsiri vingine, kumbe akili yako haiko sawa. Watu wakawa wanashangaa, huyu jamaa vipi? Sisi tunapanga hivi, anapanga hivi. Unaweza usifiwe. Sisi leo tumepanga tuimbe pambio, unashangaa unaimba la kuabudu, wakati muda wa kuimba wimbo wa kuabudu hujafika. Unaweza usifiwe. Kwa hiyo tunaanza kushangaa, huyu vipi? Huu muda kwa kusifu huyu anaabudu tayari. Unaweza usifiwe. Kumbe pengine umeamka siku hiyo hauko vizuri kiakili, watu wakawa wanakulaumu, kumbe shida ni changamoto ya afya ya akili. Na ukiangalia uko smart, ukiangalia kwa nje unaweza usishtuke kwamba una shida, lakini kumbe una matatizo yako ya ndani kwa ndani. Hiyo ilikuwa ni overview tu kidogo ya ufahamu juu ya changamoto ya afya ya akili kwenye nchi yetu. Mambo hatarishi yanayoweza kukuingiza kwenye changamoto ya afya ya akili. Kuna mambo mbalimbali hatarishi ambayo yanaweza kukupelekea wewe au yakakusababisha wewe mwenyewe kujiingiza kwenye changamoto ya afya ya akili.
Kuna mtu haelewi, changamoto napataje? Hii ugonjwa wa afya ya akili unaniingia vipi? Mbona mimi niko vizuri tu, kwa nini nimepata hii shida? Pia kwa ongezeko la watu wengi kwenye jamii ambayo wanasumbuliwa na hii shida, kuna mambo mbalimbali kama 8 nimeziandika hapo, naweza kufanyia wewe kutambua ni mambo gani ambayo yanapelekea watu wengi wakaingia kwenye changamoto ya afya ya akili. Kwa kuna mambo hatarishi kama hizi hapo. Ya kwanza hapo, risk factors. Ya kwanza hapo ni matatizo ya muda mrefu ya kiafya. Mzasifiwe. Mzasifiwe. Msikiaje kuna mtu amepata ugonjwa, kansa, kisukari, ameumwa muda mrefu. Ameumwa muda mrefu mpaka anapoteza matumaini ya kuishi kwenye saikolojia ya ubongo wake. Kwa mpaka akili inapotea moja kwa moja. Mzasifiwe. Kwa ile kukaa na ugonjwa au matatizo ya kiafya ya muda mrefu inapelekea mtu mpaka anapata matatizo ya afya ya akili. Mzasifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunashauriwa watu wenye shida hizi. Mzasifiwe. Kwa kama watu wenye changamoto ya magonjwa haya makubwa ambayo yanapelekea mtu kwa muda mrefu, mwe mnaangalia namna ya kukaa nao na kuwatafutia suluhisho wapone haraka, sababu na kuwatia matumaini pia. Kwa hiyo mtu anapopata shida ya muda mrefu hivi ya kiafya, asilimia kubwa ya watu anapelekewa na hii. Mtu anakaa hospitalini hana matumaini. Kwanza gharama anazoambiwa kujitibu, hata ukoo wote wakijikusanya wauze mifugo walizonazo na mashamba, haponi. Kwa anajiuliza, kwa nini sasa niko duniani? Kwa anakuwa na mawazo ya ndani, kakata matumaini, kwa mpaka ubongo wake unajireset. Kwa ile saikolojia yake ya kujitambua kama mtu wa kawaida hayupo tena. Kwa hiyo akili yake haipo tena, yupo kama hayupo tu, anasubiri kufa. Sasa sifiwe. Lakini pia jambo lingine ambalo linapelekea watu ni changamoto za kimahusiano na watu muhimu kwenye maisha yao. Unaweza sifiwe. Kuna mahusiano ya uchumba, ya kirafiki, mahusiano ya undugu, labda baba mzazi, baba mlezi. Ndio sifiwe. Kwa watu wengi hii kitu pia inawapelekea, hasa vijana. Vijana wengi mnaathirika kiakili sababu ya mambo ya mahusiano. Ndio sifiwe. Naomba hapa tukae kisayansi zaidi Yaani naomba tukae kisayansi zaidi. Kuna mambo nitafundisha hapo, usishtuke zaidi. Kwa mambo ya mahusiano, unapopata changamoto ya kimahusiano na mtu wako wa muhimu, wa karibu, mkapishana, labda umemfokea mwanao, mnakuwa mnapendana sana, mtengeneza uhusiano wa karibu sana, mwisho wa siku labda kuna jambo limetokea mkawatenganisha labda kimahusiano kidogo tu, ile labda yule mtoto akakasirika tu akajisikia vibaya zaidi, na akili yake moja kwa moja isifanye kazi moja kwa moja, akaathirika kiakili, kisaikolojia, akajenga uadui hata na baba yake milele na milele. Sasa sio? Au akajenga hata uadui na mama yake milele na milele, sababu alikuwa ni mtu wake muhimu. Sasa kuna siku tu labda mahusiano yake yameharibika kidogo. Sasa sio? Pengine mahusiano ya uchumba, labda una girlfriend wako muda mrefu, mmeaidiana, tutaoana, mnapendana, lakini mwisho wa siku labda mkaumizana kwa namna moja ama nyingine, labda akashangaa ameolewa na mtu mwingine. Sasa kwa sababu ameolewa na mtu mwingine, wewe mwenyewe ulikuwa umewekeza hisia zako kwake, ulikuwa unakata tamaa. Kuna watu wanajinyonga kwa sababu mapenzi, unajua, kwa sababu ya mahusiano, unakata tamaa, akili inachanganyikiwa kabisa. So wewe vijana wengi wanachanganyikiwa na mahusiano sana, mtu anajinyonga, ajipiga risasi. Kwa sio ugonjwa tu, hata haya mahusiano yanapelekea watu wengi kuharibikiwa kisaikolojia sana. Yaani ubongo wako unakosa ule balance of nature ya kufanya kazi yake halisi kama ilivyopewa na Mungu. Sasa siwe. Nionyeshe kama tunaelewana jamani. Sasa siwe. Kama naenda haraka haraka unasema, kama kuna sehemu hujaelewa unasema. Sasa siwe. Kitu kingine hapo ni kupoteza watu muhimu kwa kifo au kwa kuachana. Hapo nilikuwa nimezungumzia changamoto za mahusiano na watu muhimu kama kugombana hivyo. Lakini hapo kuna kupoteza moja kwa moja. Kuna mwingine hapa labda akifiwa tu na baba yake ndio akili yake haikai kabisa. Sasa siwe. Nishawahi kukutana na mfano wa mwanafunzi mmoja, alianza shule, alikuwa anafanya vizuri sana.
Kidato cha kwanza, cha pili, akaja akafiwa na mzazi. Mzazi asifiwe. Alipofiwa na mzazi wake ambaye ni mama mzazi, kuanzia hapo yule jamaa akawa anakuwa mtu mkorofi, yani haizi kuwa smart darasani, hakai darasani, mvuta bangi, mma sigara, mara yani ufaulu wako ukapotea kabisa na akili ikabadilika. Kwa nini? Yani alikuwa na maumivu ya ndani, yani internal emotional pain, yani ile kwamba anaamini anapofanya vile vitu vya sigara nini ni njia yeye kujipoza maumivu. Kwa kitendo cha kumpoteza mtu wake muhimu, mama yake mzazi, akili yake moja kwa moja ikaharibika na akapata hiyo changamoto ikawa chronic moja kwa moja. Kwa hiyo inachukua muda mrefu kuja kukaa sawa sana. Kwa hiyo hii pia hali ya kupoteza watu muhimu kwa kifo au kwa kuachana ni moja ya factors nyingi, mojawapo ambayo au ni kubwa ambayo inapelekea watu wengi au vijana wengi au jamii nyingi kusumbuliwa na hii changamoto ya afya ya akili. Kwanza usifiwe. Tunaelewana jamani? Kingine hapa, matumizi ya pombe au madawa ya kulevya. Vijana tunasikilizana? Vijana wa sasa hivi wengi wanakunywa pombe sana. Sijataja hapa, sijasema mpo, ila nazungumzia kwa ajili ya jamii ambayo inatuzunguka. Najua hapa mkitoka hapa mnaishi huko mtaani, mtaani huko ni jamii yetu ambayo imetuzunguka na kuna vijana wengi unawaona. Kwa matumizi makubwa ya madawa ya kulevya yanaathiri ubongo moja kwa moja. Kwa nini mtu ambaye anavuta bangi hawezi kuacha? Kwa sababu ile bangi anapovuta moja kwa moja inaenda kwenye vile viini vya ubongo. Kwa hiyo anapokuwa akikosa ile, ubongo wake haupo balance kabisa. Kuna mwingine anakuambia mimi bila bangi siwezi kufaulu. Nishakutana na mtu kama nimesoma naye kabisa. Yaani yeye anakuwa nayo bangi shuleni. Yaani asipovuta, mkimbana asipovuta, anaanza kupata hata sifuri. Ila siku akivuta kidogo, yaani anakuwa na kumbukumbu za haraka, anaanza kafaulu vizuri tu na mkashangaa. Kwa ni kwa jinsi gani matumizi ya pombe na madawa ya kulevya yanaathiri sana ubongo wetu. Kwa hiyo nawashauri sana vijana, haya mambo msiache. Na mwache kutumia hivyo vitu kama sehemu ya kujipoza pale mnapopata changamoto za mengine. Mwanzo siwe unapofiwa, unapopata hasara kibiashara. Kuna mwingine ametoka kwenye biashara akapata hasara sifuri. Kwa anakuwa na maumivu kweli kweli. Unakuta ameingia baa na kunywa bia hata 20 40 crate kwa kujipoza. Sio njia sahihi. Mwanzo siwe. Unafanya hapo unajiharibia zaidi kuliko kujitengenezea sehemu salama. Mwanzo siwe. Kwa naomba tuache issue ya kutumia madawa kulevya kama pombe, sigara, bangi na vitu vinginevyo, kwamba ni vitu ambavyo vina madhara kabisa kwenye changamoto ya ubongo wetu. Na vitu vingine tumeandikiwa kabisa kama sigara. Tumeambiwa kabisa ni hatari kwa maisha yako. Lakini mtu anamiliki boksi mbili mfukoni. Lakini mtengenezaji akwambia ni hatari, lakini bado mtu anamiliki boksi mbili hadi tatu mfukoni. Ni kwa jinsi gani vijana tunashindwa kujitambua, kujua njia sahihi na salama ambayo inaweza kutujenga sisi kiafya, naweza kutimiza malengo yetu pia ya kifedha na maendeleo mengine. Mwanzo asifiwe. Mwanzo asifiwe. Kingine, kuwa na marafiki wachache na mahusiano yasiyo na afya. Mwanzo asifiwe. Pia unapokaa kwenye jamii yako au popote ulipo, aidha kazini, ofisini, angalia watu, aina ya watu ambao unakaa nao. Kuna aina ya watu ambao unakaa nao ambao sio marafiki kwenye mahusiano yenye afya. Mwanzo asifiwe. Wengi ambao wamepotea njia zaidi, asilimia kubwa ya vijana wanakuta wamepotezwa na makundi. Mwanzo asifiwe. Makundi mabaya, marafiki wabaya wamewapoteza. Mwanzo asifiwe. Kwa unapokutana na unapokaa muda mrefu na makundi au na mahusiano ya marafiki ambayo hawana afya, hawana cha kukujenga wewe, moja kwa moja akili yako inaanza kuharibikiwa. Mwanzo asifiwe. Au hamjai kusikia mtu tangu aanze kujiunga na kina fulani haonekani kabisa, au tangu aanze kuanza urafiki na fulani, mwanangu tangu aanze urafiki na mtoto wa jirani kapotea, sasa hivi hata hajui kudeki nyumba. Mwanzo asifiwe. Sasa hivi hata hajui kufua nguo zake, kila kitu mimi. Ni yale marafiki na mahusiano yasiyo na afya. Kwa naomba wewe unachagua.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.